Tutaendelea, tumebakiza kesho. Tutaomba hili ombi la kubariki ardhi, na litapanuka zaidi kesho. Tutaendelea kubariki ardhi ya Israeli na anga lake, tabariki ardhi ya Gilgal kila mahali ilipo na anga lake, tabariki ardhi ya mji wetu tunaokaa ya Mwanza na anga lake, tabariki ardhi ya Tanzania na anga lake, na kuitamkia kupona katika jina la Yesu. Ardhi ilipopokea damu ya Abeli, Mungu alimwambia Kaini, imelaniwa. Haleluya. Ardhi iliposhuhudia Adam na Hawa wakiasi maagizo ya Mungu, Mungu alikuja akasema ardhi imelaniwa. Na kuna mambo mengi yanatokea kila siku ndani ya makanisa yanayoweza kuwa sababu ya kufanya ardhi itukatae. Ardhi ikilaaniwa inawakataa wanaoikaa. Haleluya. Watu wanaoikaa wanapofanya mambo ya sahihi laana, ardhi inalaniwa, halafu inawakataa wanaoikaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaanza kuishi pasipo mafanikio yoyote. Ardhi inashuhudia mambo ambayo kanisa linayafanya yasiyo sahihi. Inashuhudia mambo ambayo taifa na watu wake linayafanya yasiyo sahihi. Ardhi inameza damu zisizo na hatia zinazomwagika bila hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuomba rehema na kuiombea uponyaji ardhi yetu. Haleluya, haleluya. Ardhi zinazaa mapoza zinapokuwa zimelaniwa, zinazaa mapoza. Ardhi zinapotumia zaidi kujengewa madhabahu za miungu mibovu mibaya, ardhi zinaanza kuzaa mapoza, zinaanza kuzaa mapoza. Ardhi zinapopokea damu za makafara kwa mashetani zinaanza kuzaa mapoza. Haleluya. Tutaombea ardhi na anga ili tustawi katika ardhi ya nchi atupayo Bwana Mungu wetu. Nchi atupayo Bwana Mungu wetu, tufanikiwe katika nchi. Tutasoma kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 22. Unasema, nimesema kitabu cha pili cha Wafalme sura 2 mstari wa 19 mpaka 22. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilolinena. Kama tutakavyosema kesho, nchi itapona, hakutakuwa na kuzaa mapoza kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, wala kwenye huduma yetu hakutakuwa na kuzaa mapoza katika jina la Yesu. Mungu awabariki.